Ukweli usiopingika kwamba teknolojia imekuwa kwa kasi sana ulimwenguni kwa nyakati za sasa. Kukua kwa teknolojia hiyo kunaendana sambamba na uvumbuzi wa vifaa vya kurahisisha kazi katika mahala mbalimbali pa kazi. Katika maonyesho ya vyuo vikuu yanayofanyika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, Kwanza TV imekutana na Irene Johnbosco, mwanafunzi wa DIT ambaye yeye amebuni robotic arm itakayotumika kurahisisha kazi maeneo ya viwandani.
Hii hapa mbele yenu ni kifaa ambacho kinaitwa robotic arm with smartphone control. Ni kifaa ambacho kinafanya kazi ya kubeba mizigo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kutumia simu. Unaweza kucontrol kwa kutumia simu. Pia hapa unaona hizi hapa ni zinaitwa variable resistor, ambazo pia hii robot ukiachia mbali kwa kutumia simu unaweza ukaicontrol manually, yani ukawa mwenyewe unaioperate. Lakini mostly application yake hii robot ni katika viwanda. Inatumika katika viwanda. Why? Kwa sababu ukiangalia most in industries kuna baadhi ya activities ambazo zinafanyika na binadamu ambazo ni hatarishi. Kwa mfano kubeba mizigo mizito au naniliu katika viwanda vya vyuma, vya kufua vyuma. Ni kwamba kuna zile activity ambazo zinafanyika na binadamu ambazo si salama kwake. Kwa hiyo unaweza ukareplace hii robot. Pia kuna baadhi ya viwanda ambavyo kuna sehemu ambazo binadamu hataki kufika. Sawa, pia unaweza ukareplace hii robot.
Kumekuwepo na changamoto nyingi zinazowakumba vijana hasa mabinti wanapotaka kujikita katika nyanja ya teknolojia. Jambo hili limekuwa tofauti kwa Irene, kwani yeye anaamini mwanamke akijiamini ndio msingi wa kila kitu katika safari yake.
Actually, kitu ambacho kimenivutia mpaka kuja kwenye engineering ni kwamba engineering ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda tokea niko mdogo. Kwa hiyo hata nilikuwa nikiulizwa unataka kuwa nani ukiwa mkubwa, nilikuwa nasema nataka kuwa engineer. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa tunapenda. Hapa natakiwa nifanye connection kwa hii robot pamoja na simu yangu. Hii hapa ndo interface yenyewe ya application ambayo natumia kucontrol hii hapa simu, hii hapa robot. Kwa hiyo nitakavyokuwa na command huku ndo kitu ambacho kitakuwa kina function huku. Hapa ni final year project yangu. Sawa. Na kilicho wakati tunatafuta matatizo gani ambayo society inapata, hii ni come up with a solution, nilibase sana katika viwanda. Kwa hiyo nilivyotembelea viwanda tofauti tofauti nikagundua kwamba haya matatizo yapo. Kwa hiyo nikasema okay, naweza nikatengeneza kitu ambacho kika replace human intervention. Yeah.
Dr. John Msumba yeye ni mhadhiri kutoka Chuo cha Teknolojia Dar es Salaam, yaani DIT, na hapa anaweka wazi uwiano uliopo na mwamko wa mabinti katika kujifunza masuala ya teknolojia kwa sasa ukilinganisha na wanaume.
Ushiriki wa watoto wa kike kwenye masuala ya teknolojia kwa sasa hivi kumekuwa na mwamko sana, na huu mwamko unatokana na jinsi ambavyo tunaweza tukawaonyesha kwamba wanawake wanaweza kufanya vitu vikubwa zaidi, tofauti na jinsi ambavyo wamekaririshwa kwamba masuala ya science na teknolojia kwa ujumla wanawake wanakuwa wako nyuma. Na tuna sisi kama walimu, ma lecturer, tunaona kwamba watoto wa kike wana uwezo mkubwa sana, na ndio maana unaona kwenye hizo project tumeona tuna mabinti ambao wamedesign vitu from the scratch na wanatengeneza models. Teknolojia sasa hivi imekuwa haihitaji misuli. Yaani tunapoongelea kwa mfano mechanical engineering, sasa hivi ziko tools nyingi sana za kufanyia kazi ambazo hazihitaji utumie nguvu. Kwa hiyo watoto wa kike wanaanza kuhamasika, na sisi tunawajaribu sana kuwashawishi waone, waipende kwanza engineering, lakini wasichukulie ile dhana kwamba engineering ina vitu vigumu. Na kwa kuwatumia hao mabinti ambao kama role model ambao wanatengeneza vitu na vinafanya kazi, then mabinti wengine wanaweza wakaona na hatimaye wanaweza wakaiga na wakapata admission kwenye masomo ya science.
Hapana shaka ndoto ya Tanzania kwa sasa ni kufikia uchumi wa viwanda, na ili tufike huko ni wazi tunahitaji kuwekeza katika masuala ya teknolojia, hasa kwa vijana waliojitosa katika teknolojia.
Tunapokwenda kwenye uchumi wa viwanda, tunajua tutahitaji manpower kubwa sana. Kila kiwanda kinahitaji manpower.
Hatuwezi tukawacha watoto wa kike behind. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika, yani katika field zote sasa hivi zimekuwa rafiki katika utumiaji bila kujali gender. Na hiyo ndo tuna spearhead kama walimu, lakini kama pia mentors ya hawa wabunifu.
Maonyesho ya 14 ya vyuo vikuu yamefunguliwa hii leo na Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa na yanafanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Gerard Nyangali, Kwanza TV, Dar es Salaam.